Uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Lakini michezo iliyosalia katika michezo sita waliokutana yote, Coastal wameshuhudia kipigo mbele ya wekundu wa Msimbazi tu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoshuka daraja, wakizingatia kwamba wana michezo miwili katika uwanja wa Mkwakwani. Wana mchezo dhidi ya Mwadui Football Club na dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Katika kikosi chao cha kwanza wamefanya mabadiliko ya wachezaji sita, akianza langoni Beno David Kakolanya, lakini pia akiingia kikosini Gadiel Michael Kamagi kama ilivyokuwa kwa Ibrahim Ame Mohamed. Lakini pia mabadiliko mawili kwenye kikosi chao ambacho kilicheza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, akiingia kikosini Isa Abu Sheikh Said na Haji Mohamed Ugando, na wakienda nje Eric Msagati na Mudathir Said. Safu ya waamuzi ikiongozwa na Ali Mnyupe, saidiwa na Ishaka Mwalile. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mahala ambapo leo hii Julai 11 huenda ikawa ni siku ya kumtangaza bingwa wa VPL. Ibrahim Ame, David Kameta, pasi nzuri sana amewekewa tena watu ile. David Kameta Duchu tenga pasi kwa Chris Kope Muchi Mugalu, offside. Wameanza haraka Wagosi wa Kaya. David Kameta Duchu alikwenda na kutazama jicho lake kwa Chris Mugalu ambaye alikuwa hatua moja mbele. David Kameta Duchu, haya ameligoga Chris Kope Muchimba Mugalu kwa John Raphael Bocco, ambiwa hakuna foul, anakamata mlinda mlango John Raphael Bocco alikontrol mpira na akaja akafika mzima mzima Hassan Jafar Kibailo, na ndio kitu ambacho kimempa maumivu nahodha na mshambuliaji kinara wa mabingwa tetezi. Amepita Luis Jose Miquissone, amewekewa pande lile. Luis Jose Miquissone Konde Boy atafanya nini? Offside. Amepatikana kwenye mtego wa kuotea Luis Jose Miquissone. Angalia movement aliyoifanya, ulipigwa mpira kabla yeye kuwa katika eneo la kuotea. Luis Jose Miquissone, left foot magician Rally Bwalya kwa John Raphael Bocco, offside kwa mara nyingine, ni offside ya 4. Rally Bwalya hakuwa offside kwa mara nyingine tena. John Raphael Bocco hakuwa offside na aliyefuta offside ilikuwa ni Hassan Jafar Kibailo. To Edward Nyoni piga pasi ya mguso ile kwa Luis Jose Miquissone, imewekwa kwa Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Gadiel Michael weka mpira moja mzuri ndani huko, anacheza na kutoa nje. Diamba ulikuwa unafika kwenye miguu ya Chris Mugalu, lakini Pascal Kitenge, mlinzi wa zamani wa Lipuli Football Club, Luis Jose Miquissone Konde Boy ametibua mipango. Isa Abu Shehe Saidi ana apply mbio, amepita bwana Messi wa Tanga. Isa Abu Shehe piga pasi moja ya mtamalizo, yuko peke yake, atengeneza nafasi nyingine tena huku kwa Coastal Union, anakamata mlinda mlango Beno David Kakolanya Almanusra. Anza haraka kwa Rally Bwalya, anyunyiza pasi moja juu juu tena nafasi nyingine kwa Simba, lakini anacheza vizuri sana Hans. Wow! Indirect free kick, pasi ya kurejesha kutoka kwenye miguu ya Hassan Jafar Kibailo, ameinyaka mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, na linapigwa pigo ambalo si la moja kwa moja, ni back pass ile ametafsiri mwamuzi Ali Mnyupe. Juma Mgunda amesimama, hakuna kiti kinachokalika. Abubakar Abbas Ibrahim anapanga ukuta, mlinda mlango akiwasisitiza vipi wakae, ni lazima uguswe na watu wawili ndipo uingie kambani na kuhesabika kuwa ni goli. Bocco! Papa John Raphael Bocco! Inakuhitaji kuwa na roho ya kikatili ama kigaidi au kibedui kuchukua damu ya mgonjwa aliyoko ICU, na ndicho anafanya John Raphael Bocco katika hali ambayo walinzi wa Coastal hawakujua nini kinafanyika. John Raphael Bocco anaandika bao la 15 katika VPL. Sikio la kufa alisikii mseto wala paracetamol. Bao la kwanza wakiandika Simba, akifurahi Didier Gomes. John Raphael Bocco Guswa kidogo tu na Clatous Chama, lengo ni kuguswa na watu wawili, indirect free kick, na ukaguswa na watu wawili kabla ya kujaa kambani kweli, na aliyogusa wa pili ni John Raphael Bocco, kiwa tena left foot magician Bwalya. Chris Mugalu offside once again. Mugalu, Chris Mugalu kwa mara nyingine tena anawapa kimuhemuhe Coastal Union. Chambo, mpira wake umekuwa mbovu, jaribu kupiga shuti la mbali na kwenda nje. Ho! Kushoto, mpira unakwenda nje. Vinara na mabingwa watetezi wa VPL David Kameta amewekewa Chris Kope Mutshimba Mugalu na mfinya Kope, bao la pili. Chris Kope Mutshimba Mugalu anakata kabisa mrija wa chakula kwa mgonjwa mahututi. Mashabiki wa Simba wamenyanyuka vitini. Simba Sports Club katika moto na ubora wao. Pasi ya David Kameta Duchu imemkuta katika nafasi nzuri. Chris Kope Mutshimba Mugalu akamwambia Abubakar Abbas, lala hapa, na akautafutia sehemu ya kukaa mpira ule katika neti. Nyoka hafunikwi kwa tenga. Coastal Union licha ya hali mbaya waliokuwa nayo, lakini bado si kigezo cha kudhibiti moto wa Simba waliokuwa nao katika kusaka ubingwa wa VPL. Bao la 13 kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. They are on fire. Simba Sports Club. Sopo. Tengwa pasi sasa ile kwa Haji Ugando, anaamua kumaliza mwenyewe. Ugando piga pasi na kuja kulala, tackling safi kabisa ile. Wasimchafulie kibarua. Ameanza kwenye kikosi cha kwanza alafu aende akamtimulie CV. John Raphael Bocco uliguswa kidogo tu na Clatous Chama. Lengo ni kuguswa na watu wawili, indirect free kick, na ukaguswa na watu wawili kabla ya kujaa kambani kweli, na aliyogusa wa pili ni John Raphael Bocco. Sio wimbo, ndio hao wanaogusa mpira. Kipemba back pass kwa mlinda mlango wake Abubakar Abbas Ibrahim akionyesha kujiamini mbele ya Chris Mugalu kwa wenye mpira wao. Luis Jose Miquissone nakataa kwenye control ya Rally Bwalya. Haji Mohamed Ugando. Haji Ugando piga baskeli mbili tatu mbele ya Luis Jose Miquissone, cheza cross ya ndani inapita na imefika kwenye miguu ya Messi wa Tanga Isa Abu Shehe Said. Tenga pasi ile, Abdul Suleiman Sopu anacheza mlinda mlango. Ni kona kwa Augusto Kaya. Abdul Suleiman Sopu alijaribu kwa mguu wake wa kulia, Atus kwa Chris Mugalu, inawekwa pembeni kwa RB Maestro, left foot magician Bwalya. John Bocco anawacha, anaekewa tena John Raphael Bocco, offside. Inawabidi wacheke sasa. Okay, John Raphael Bocco leo hii ni mchezaji aliyehukumiwa kwa offside mara nyingi zaidi, lakini usistaajabu kwamba ni mchezaji ambaye amehukumiwa kwenye offside ambazo si offside mara nyingi zaidi katika Kope kwa Gadiel Michael Nyoni. Tamalizwa pasi imevuka imefika kwa David Kameta, offside na yeye akihukumu hivyo line 1 Jafet Kasililwa kutoka Rukwa. Angalia pasi ilikopigwa na angalia alipokuwapo David Kameta Duchu. Kenneth Wilson Juma imewekwa pasi moja nzuri, offside. Rally Bwalya katika mtego wa kuotea. Rally Bwalya, nyota wa Simba, raia wa Zambia, wakati anapigwa pasi kwa mara nyingine tena hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Mtu tobo panda mti hapo tuweke kumbukumbu. Chama Clatous tamaliza pasi tena kwa RB Maestro Rally Bwalya anacheza vizuri sana. Hassan Jafar Kibailo. Kameta cheza pasi kumtafuta Luis Jose Miquissone.
Pasi ile kwa John Bocco, anakamata mlinda mlango Ali Bwalya, RB Maestro, left foot magician Bwalya, yeye dhidi ya Saif Bihaki. Bwalya bado piga pasi kwa Chris Kope, anakamata mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim. Tota Chama mwamba wa Lusaka, Triple C amepita Luis Jose Miquissone Konde Boy ametoka Chris Kope kwenda nje. Hamed Chambo kina akacheza madhambi na anapuliza kipenga Ali Mnyupe kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu wa VPL. Luis Jose Miquissone kwa John Raphael Bocco. Angu umeipiga kama nilivyotaka, mpaka kupiga semi volley ile John Raphael Bocco. Lakini piga pasi ya kupenyeza ile imefika kwa Sopu, inapigwa konga na mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka, na akicheza ndivyo sivyo. Kennedy Wilson Juma anamwambia nimemalizana na wewe, sikuonyi tena kwa kinywa. Alitolewa kwenye njia na akakanyagwa. Piga pasi ya kutamaliza pembeni akitafutwa Hassan Jafar Kibailo, atafanya nini? Piga pasi ya chini chini kumtafuta Isa Abu Shehe Said. Tunaona kwenda nje na kwa ni goal kick. Ni John Bocco na Chris Mugalu ndio ambao wanafanya ubao usomeke Simba 2 Coastal 0. Chris Kope Mugalu amelala vizuri sana na kuondoka na umiliki wa mpira Hans Masudi Msonga. Tenje Juma Albano ameingia mzima mzima, Ibrahim Ame Mohamed na kadi ya kwanza njano na kwenda kuonekana. Yuko chini Haji Ugando. Ibrahim Ame Mohamed, mlinzi wa kati wa wekundu wa Msimbazi Simba na mlinzi wa zamani wa Coastal Union ambaye ana kibarua leo dhidi MK14 kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere ambaye alifunga hat-trick Ali Bwalya kwa MK14. Meddie Kagere tenga pasi kwa David Kameta, weka mpira moja ndani huko anakataa Pascal Kitenge. Chris Kope Muchimba Mugalu anabadili uelekeo, Kope amecheza mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim. Hamad Rajab Maji Mengi akigeuzwa nafasi ya Haji Mohamed Ugando. Mwacha kwa Gadiel Michael, anaekewa tena Rally Bwalya. Ana matobo mengi huyo. Sopu Tenje Juma Albano amerudi kwenye eneo la kiungo wakati sasa. Wekwa mpira moja ndani huko, nafasi kwa Maji Mengi. Anaucheza mlinda mlango. Sopu weka kona moja ndani huko, anacheza tena na Beno, anaondosha MK14. Rally Bwalya left foot. Umedhibitiwa na Hans Masudi Msonga. Mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka na ni faida kwa Wagosi wa Kaya. Anakwenda kutoa kadi ya njano Ali Mnyupe akimuonesha MK14. MK14 alikwenda kuingia mzima mzima kumfanyia udhibiti mshambuliaji wa Wagosi wa Kaya Coastal Union Abdul Suleiman Hamis Sopu. Na kadi ya njano anaonyeshwa MK14 licha ya kuingia kutokea bench. Nje Juma Albano, Abu Shehe, Sopu, Kibailo kamata, lakini ni offside. Mudathir Said amekasirika kweli kweli. Beno David Kakolanya dhidi ya Coastal Union bila kuruhusu bao lolote, na wakifanya hivyo hapa itakuwa ni mchezo wa nne. Hamis Said Juma Ndemla akiingia kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama kwa upande wa Simba. Juma Mgunda akiwa na kibarua kizito cha kuharibu. Chris Kope Muchimba Mugalu ametenga pasi mbele kule, ana kazi Saif Bihaki. Gadiel Michael anaupeleka nje ule. Amini usiamini, umekuwa ni mpira wa kurusha, sio goal kick. Wameshika vichwa. Gadiel Michael Kamagi alijikuta kwenye nafasi nzuri sana. Mpira aliyoupiga sio tu kwamba ulikwenda nje ya lango, isipokuwa ulikwenda nje ya touchline. Amini nafasi aliyoipoteza. Alifanya kazi kubwa sana MK14. Alishapotea tayari Saif Bihaki, lakini mpira aliopiga ulikatika.
Menya na wakacheka benchi zima. Wengine wakashika vichwa. Imekuwaje mpira wa kurusha? Saidi piga pasi nyingine nzuri sana akimtafuta Isa Said Abu Shehe katika nafasi kwa Coastal Union. Tengeneza pasi ile kwa Abdul Suleiman, anakwenda chini, mwamuzi anasema ni fair challenge, umechezwa mpira. Wali mpango bora sana tangu kusajiliwa na Simba Sports Club. Hii ni tough challenge ambayo alikwenda kuikuta Abdul Suleiman na Juma Mgunda. Je, Chris Kope Mutshimba Mugalu na akiingia Hassan Saleh Dilunga, moja ya wafungaji katika mchezo wa kwanza wa Simba na Coast msimu huu. Rally Bwalya, wow, maua tu. Erasto Edward Nyoni kwa Ndemla, midfield ya mpira, atamaliza pasi, piga pasi ya juu juu kwa Luis Jose Miquissone, amecheza mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, nice save. Anaonyesha ukomavu mlinda mlango wa Coastal Union. Alitandika kwa mguu wake wa kushoto ambao ameshawaadhibu watu wengi sana katika VPL msimu huu, lakini amekataa mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim. Kibailo tengwa pasi ile nzuri sana ile sasa, lakini anateleza na kuanguka. Juma Mgunda anamwambia nini nini. Pascal Kitenge anaisha pasi ile Abubakar Abbas Ibrahim. Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, akiwa sambamba kabisa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia yupo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima yuko pale, lakini Steven Mguto. Haya, Gadiel Michael Kamagi, oh, anacheza safe bihaki. Abu Sheikh kucheza madhambi. Guardiola mnene. Juma Ramadhani Mgunda anaambia tumieni zaidi ya akili. Kagere kwa Rally Bwalya, anaekewa tena MK14 kifaru cha Kinyarwanda, nafasi kwa Simba. MK14 anauogelea mpira ule, Hans Masudi Msonga na analala chini. Joseph Lazaro na Juma Mgunda. MK14 anataka kupiga V-pass lakini akasimama katika njia vizuri sana Hans Masudi Msonga. Ni Rally Bwalya katika umiliki wa mpira sasa kwa Simba. Rally Bwalya anapiga baskeli mbili tatu, Bwalya anacheza mlinda mlango Abubakar Abbas. Mara ya nne mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hamad Rajab maji mengi kwa Coastal Union, anaweka mpira moja mzuri ndani kwa Mudathir Said. Nice tackle na sanduku la posta. David Kameta. Luis Jose Miquissone anabadili uelekeo. Rally Bwalya, Kameta kwa Bwalya tena amebadili, twendeni huku. Rally Bwalya anaondosha kabisa katika hatari Hassan Jafar Kibailo. Kazi ni nzito kweli kweli. RB Maestro Rally Bwalya, mpira wake ulishia katika mikono ya mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, na mpira wake wa pili ukashindwa kufika alipokusudia. Ilikuwa ni kwa Luis Jose Miquissone, pengine angefunga bao jepesi mno. Simba Sports Club ni mabingwa wa VPL kwa mara ya nne mfululizo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanatetea taji kwa mara nyingine tena. Pita Simba alitoa ubingwa kwa alama 88 za VPL, lakini sasa wanatoa ubingwa kabla mechi mbili halijamalizika na wakiwa na alama 79. Takwimu zikionyesha mashuti 9 lolenga lango kwa Simba, mawili yakizama kambani, lakini mashuti mawili lolenga lango kwa Coastal Union yalikwenda nje ni 2-5, kona ikiwa ni 5-4, na madhambi mara 13 kwa 10, kupotea ikiwa ni mara 14 kwa Simba, mara moja kwa Coastal Union. Hakuna kadi ya njano kwa Coastal, kadi mbili za njano zikitoka kwa Simba Sports Club, na hakuna kadi nyekundu iliyoonekana. Umiliki wa mpira asilimia 58 kwa machampioni mara 4 mfululizo Simba, na hiyo ni faida wakiipata, lakini pia wakipata ushindi mnono.